Watu wanakuja kumwombea Mungu shekhe, lakini hawaji kumwomba yeye. Hiyo ni mitazamo yao tu na mwisho wa upeo wao basi.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.
Sasa tuko na mzee wetu hapa, lakini pia ni shekhe wetu kiongozi, ana mawili matatu ambayo tunahitaji kuyafahamu kutoka kwake, ikiwa wao ndio wazee ambao wametutangulia na wana historia kubwa na huu Uislamu ndani ya maeneo haya, lakini pia ndani ya hii mahadi ya Shamsil Maarif Islamia. Naam, Shekhe, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunawapongeza sana kwa jambo ambalo mmekuwa mkilifanya tangu miaka hiyo mpaka miaka hii ya sasa.
Ndio.
Anayekutazama kupitia channel hii ya Aywa TV tumfahamishe kwa majina ni Shekhe nani, lakini pia tuzungumze katika lile ambalo tumelikusudia kulizungumza.
Mimi naitwa Abdallah Athmani Jamzuri.
Naam, Shekhe Abdallah, unafahamu vipi historia angalau kwa uchache ya mahadi hii ilivyoanzishwa hapa, lakini vile vile namna ambavyo msingi wake ulikotokea?
Mahadi hii imeanzishwa mwaka 2000 na Sheikh Muhammad Abubakar al-Burhani ambaye alikuwa mudiri kule Shamsia mwanzo, lakini yaliyojiri yamejiri, hatimaye akahamia hapa akaanzisha hapa yeye akiwa na walimu wake na baadhi ya wazee wa Kiislamu.
Wakati anaanzisha ilikuwa ni yeye mwenyewe tu alikuwa na msukumo au kuna watu walimshawishi akamwambia shekhe, hebu tusaidie kufanya hili na lile?
Alikuwa anafuatwa na watu wengi wakimtaka wasomeshe. Akaanza kusomesha pale Majengo msikitini, hatimaye akatafuta eneo hili ndio kuanzisha sasa jambo hili.
Naam, shekhe, nyuma yetu hapa kuna makaburi mawili. Moja kati ya jambo kubwa ambalo limefanyika na waumini waliofika katika hadhara hapa leo ni kuja kuzuru kwenye hili kaburi na kimefanyika kisomo cha dua. Natamani kufahamu historia ya hawa ambao wamelala hapa,
Waliolala hapa ni Sheikh Muhammad Abubakar ambaye ndiye alikuwa mudiri wa awali wa hii madrasa, na aliyeko hapo ni mwalimu wetu ambaye ni mdogo wake Rashid Abubakar al-Burhan.
ambaye yeye Shekhe Rashid alikuwa ni nani hapa?
Alikuwa ni mwalimu, katika walimu hapa.
Naam, na wao wameondoka mwaka gani?
Nakumbuka Sheikh alikufa mwaka 2016. Lakini mwaka mmoja baadaye tu nadhani au miwili ndio alikufa mdogo wake.
Maeneo mengi tumekuwa tukiona wazee wetu, mashehe zetu wakifikia wakati wakaondoka duniani, huwa tunakwenda kuwahifadhi tu katika viwanja vile vya jumuiya, lakini hii imekuwa tofauti kidogo, na tumeona kule Bagamoyo kwa marhum Sheikh Ramia, lakini na hapa tumeona pia mmefanya hivi hivi. Kuna ibra gani ambayo tunaipata sisi Waislamu katika haya ambayo mnafanya nyinyi wazee?
Ibra ni kwamba hili limefanywa hivi ili wageni wanaokuja kutoka maeneo mbalimbali wasipate tabu ya kujua yuko amezikwa wapi shekhe, ili waweze kumzuru na kumwombea Mungu kama ulivyoona hivi.
Na kumekuwa na silsila kidogo, baadhi ya watu wakizungumza kuhusiana na kufanya kama hivi, kwenda kuomba dua kwa shekhe, kumwombea Mungu amfanyie zaidi kheri huko aliko. Kuna watu wamekuwa wakitafsiri katika mtazamo mwingine tofauti, wanasema wengine wanakwenda kama kufanya matambiko, wengine wanakwenda kama vile kwenda kufanya vitu ambavyo havistahili ndani ya Uislamu. Ni maneno haya hawa watu ni sahihi ama kuna namna fulani wanashindwa kupokea mafunzo yaliokuwa sahihi?
Mi naona ni upeo wao, ni mwisho wa upeo wao, lakini sio jambo ambalo linakataliwa kidini. Kwamba watu wanakuja kumwombea Mungu shekhe, lakini na wao pia wanapata baraka za shekhe, lakini hawaji kumwomba yeye. Sasa wakiona watu wamekusanyika hivi katika kaburi, wanadhania watu Wanamuomba huyo aliyeko humo ndani. Hapana, hapana. Kwa hiyo ni mitazamo yao tu na mwisho wa upeo wao basi.
Na mshekhe, nyinyi mnafanya kwa sababu yawezekana mashehe zenu waliwarithisha akhlaki hizi za kuwaenzi wale waja wema waliopita. Sisi kizazi hiki tulichopo sasa hivi, je, mnafanya jitihada za kuturithisha na sisi tuje kupita njia za kwenu?
Ni kama hivi unavyoona madrasa iko, watu wanafundishwa ulumi mbalimbali ambayo ndio kuna hayo yote hayo. Hayo yote hayo ya kuwaenzi waliopita wanasoma watu. Kama sisi ambavyo tumesomeshwa tukajua kwamba pana umuhimu wa kuwaenzi wazee wetu waliotangulia, na hao wote wanasoma watapata hiyo.
Kumekuwa na maelezo tunapata kwa mashehe zetu mbalimbali kwenye mihadhara, kwenye makongamano, kila sehemu tunaambiwa mwanafunzi anapokaa darasani akiondoka, basi kuna ulazima wa yeye kupata tunaita hijaza ile ya yeye kwenda kufanya jambo la kidini ama kwenda kufanya shughuli zake nyingine. Lakini zama zetu vijana wengi hawafati hii misingi. Tatizo ni nini? Walimu tunashindwa kuwalea vizuri wakafuata, au ni watoto wenyewe ama sisi wanafunzi wenyewe huwa tunakengeuka?
Ani muda umefika tu kwa kweli. Muda umefika kwamba watu hawakusoma sana dini, wamesoma juu juu hivi na mambo mengine yanakuja kutoka nje. Sasa watu wakaja wakayapokea, basi matokeo wakasahau yale ya asili walioachiwa na wazee wao.
Na mimi nikushukuru sana shekhe, na tunakutakia kila la kheri. Shukrani sana. Na mtazamaji wa Aywa TV, tulikuwa tukizungumza mawili matatu na shekhe hapa, na ametupa kidogo historia ya hii mahadi hapa ilivyoanzishwa, lakini pia ametupa historia ya makaburi haya ambayo nimepata kuyaona, na kama ambavyo ninavyoshuhudia hapo nyuma yangu sasa hivi ni zamu ya kina mama kuingia kwenda kupata dua na wao na kuzipata baraka za mashehe zetu ambao wamezikwa hapo.
Aywa TV, ulimwengu kiganjani.